Tukisonga mbele mtazamaji, kikosi cha mawakili wa rais mteule William Ruto kimetoa wito kwa mahakama ya upeo nchini kutupilia mbali rufaa ya urais kikisema ni bunilizi.
Na kikosi hicho kikiongozwa na wakili Fred Ngatia kiliumbua madai yote yaliyowasilishwa na mlalamishi wa kwanza Raila Odinga na hati za kiapo zilizowasilishwa na Arnold Ochieng’, Okiya Omtata na John Githongo, kikisema hati hizo zimekosa ithibati tosha kwamba uchaguzi ulivurugwa.
Jinsi Gichuki Wachira anavyotuarifu, kikosi cha mawakili wa Ruto kimewaomba majaji kutazama matukio yaliyotajwa katika hati ya kiapo iliyowasilishwa na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Wafula Chebukati kama njama ya mapinduzi iliyotibuka na kamati ya usalama wa kitaifa.
Terms very important aid
Kikosi cha mawakili wa rais mteule William Ruto kikiongozwa na wakili Fred Ngatia kililinganisha madai yaliyoibuliwa katika rufaa ya uchaguzi wa urais na Raila Odinga na yale yaliyotolewa katika mahakama ya upeo nchini Ghana, na wakaomba majaji kuutafuta ukweli wenye msingi.
to that to us almost reminds me of the trial, nullity and stability. In my submission, therefore, I would request this honorable court, as we begin our submissions, to bear in mind how Ghana resolved an identical situation by, number one, looking for the substantive truth, and then immediately that should trigger a relief which is finality and stability.
Ngatia alikosoa vikali madai kwamba baadhi ya fomu za 34A zilikuwa zimevurugwa wakati wa kuhamishwa, akitoa changamoto kwa walalamishi kuwasilisha mbele ya majaji nakala halisi ambazo zinapingana na data katika wavuti wa tume ya IEBC.
We wish to submit competing for this baby.
Show us one Form 34A in the public portal, because that is where ultimately it landed, which differs with the one, the hard copy at the polling station. Show us only one. Or show us a ballot box that people from outer space came and voted into, stuffed into it, and then all this hijacking in midair took place. There's no such evidence. And why there's no such evidence is because that is the work of fiction.
Wakili Katwa Kigen aliziumbua hati za kiapo zilizowasilishwa na John Githongo na Arnold Ochieng akidadisi kuhusu ithibati ya kule zilizotoka. John Githongo alikuwa amewasilisha hati ya kiapo yenye maelezo kuhusu jinsi mtambo wa takwimu wa IEBC ulivyoingiliwa ili kuyavuruga matokeo, lakini akajiondoa baadaye, huku kamishna Justus Nyang'aya akiwasilisha hati ya kiapo sawa na hiyo. Kikosi cha mawakili wa Ruto kilihoji zaidi kuhusu hati ya kiapo ya Okiya Omtata ambayo ilidai kwamba hakuna mgombea urais aliyefikisha kigezo cha asilimia 50 na kura moja, kikieleza kwamba ukokotozi wake ulihusisha tarakimu mbaya.
In the entirety of the petition, none of the Form 34As at the point of the polling stations have been presented as having been challenged at any point. So that then the irresistible conclusion that should be made from the point at which the Form 34A originates is that those Form 34As represented an accurate state of affairs at the polling station, both in terms of data and in terms of the integrity of the process of voting and the counting of the votes.
Profesa Kithure Kindiki na Kioko Kilukumi kwa upande wao walitumia hati ya kiapo iliyowasilishwa na mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati kuelezea jinsi tume ya usalama wa kitaifa ilivyojaribu kuyavuruga matokeo hayo.
Those events and those activities amount to nothing short of a flagrant attempt to overthrow the constitution of our country, to subvert the sovereign will of the people of Kenya, contrary to Article 1 of the Constitution. It is our view that those events alone constitute nothing but an attempt to establish a government unconstitutionally, contrary to Article 3(2) of the Constitution. And in our humble and respectful view, Chief Justice, my lords, my ladies, the events of that day are basically an attempted but failed coup d'etat.
Kikosi hicho cha Ruto sasa kinataka rufaa hiyo kutupiliwa mbali na uchaguzi wa William Ruto kama rais wa tano wa taifa hili kuidhinishwa. Gichuki Wachira, Darubini.